Na ukianza kumwonea wivu na wakati umekubali kuwa rafiki yake, ina maana hiyo unajiharibia mwenyewe, sababu rafiki yako hawezi akawa mpenzi wako. Kama ni marafiki, kuna mipaka ya urafiki na mipaka ya umapenzi. Kwa hiyo unapozidi kumbembeleza, kulilia hili, unatengeneza ile friendship zone. Ukishatengeneza friendship zone, ina maana umesha cancel kemia ya mapenzi. Sasa kuna vitu hapa nataka uvifanye ambavyo sasa vitakusaidia usiweze kujenga friendship zone au usijenge urafiki baada ya kuachana na ex wako, uzidishe mvuto na thamani. Cha kwanza, jenga kemia ya kimapenzi, lakini usilale naye. Unapomaliza no contact period, siku 30 za kumweka no contact au siku 60, nategemea wewe ulitakaje au umelipona lini maumivu ya moyo. Unachotakiwa ni kuanza kutengeneza kemia. Na kemia ya mapenzi unaifanyaje? Kemia ya mapenzi, ili mtu akuhitaji kimapenzi, hakikisha unajiweka safi, hakikisha unajipendezesha, hakikisha unaboresha maisha yako, hakikisha unajithamini, hakikisha unavaa, yani akikuona anaanza kuchanganyikiwa mwenyewe. Hii njia hiyo itamfanya aanze kupagawa na kukutamani, lakini ukiwa umechoka, umekata tamaa, haufai, yani alipokuacha akikuta hivyo, ina maana anazidi kukuchukia. Watu huwa wanavutiwa kimapenzi na kitu kilicho safi, kinachovutia, kinachopendeza.